Alaikum wa salmin popote ulipo mpenzi mtazamaji, mara nyingine tena tunaungana katika Nguvilo Media na hii leo tuna mgeni ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Tharaka kinachopatikana kaunti ya Tharaka Nithi. Kwa hivyo mgeni wangu, karibu sana katika studio zetu, na hii leo ningependa tuzungumzie masuala machache ambayo yanahusiana na wanafunzi wa chuo kikuu ambao kwa mfano kunayo changamoto nyingi, kwa mfano ile ya mihadarati na vile vile changamoto zinginezo. Kwa hivyo kwanza ningependa uweze kujitambulisha kwa watazamaji, unaitwa nani, unatokea maeneo yepi, na haswa kitu kipi kimekuleta katika chuo kikuu hiki cha Tharaka?
Naam, asante sana kwa nafasi hii. Langu jina ni Sere Mkwata. Natokea katika kaunti ya Kakamega na nasoma, mimi ni mwanafunzi katika chuo hichi cha Tharaka University.
Naam, labda wengi wangejiuliza umetokea maeneo ya Kakamega, kuna vyuo vikuu ambavyo pia ni bora. Kipi haswa kilikusukuma wewe uache vyuo vingine vikuu uje katika chuo kikuu cha Tharaka?
Asanti, swali hilo ni njema kabisa. Kitu ambacho kilinifanya na kunipa ari na moyo wa kusoma katika chuo hichi cha Tharaka University ni kwamba chuo hiki kina mandhari mema, masomo yako katika hali ya juu na hata walimu na pia hata what do you call the lecturers wanajituma katika kazi yao.
Naam, wale ni wahadhiri wa vyuo vikuu.
Yeah.
Naam, umesema kuwa wahadhiri wanawapa mafunzo yanayostahili. Ningependa kuuliza, je, tangia uje katika chuo hiki kuna mambo mageni ambayo umejifunza kutokana na utangamano na wahadhiri na pia wanafunzi wenzako?
Yeah, kwanza nimejifunza utangamano kwa pamoja na wanafunzi wenzangu.
Naam.
Kwanza kabla nije nijiunge na chuo hiki cha Tharaka, nilikuwa muoga sana.
Sasa. Naam. Naam.
Kwanza singeweza hata kuongea na wenzangu, ila nilikuwa napenda kujitenga nikae peke yangu ili nafili niko salama.
Naam. Kwa hivyo kuna mambo mageni angalau umejifunza kutokana na utangamano wako na wanafunzi na pia wahadhiri. Kisha swali jingine, labda kuja kutangamana na watu kutoka makabila tofauti tofauti na pia wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili la Kenya. Je, kuna mambo yoyote mageni umejifunza kutokana na labda mitindo ya kimavazi, mitindo tabia kutoka kwa jamii tofauti kando na jamii yako?
Yeah, ikielekeza kwamba katika jamii hii ambao wanaishi wanajiita Watharaka, nimejifunza kwamba vyakula ambavyo wanakula katika sehemu hii ni tofauti kabisa na vile vyakula ambavyo tunakula katika Kakamega, katika kaunti yetu ya Kakamega.
Naam. Naam. Naam.
Ukiangazia kama huku hivi chakula ambacho wanakipenda sana ni kama motokoi, na ukiona kama kule Kakamega tunapenda ugali, sima kwa wingi.
Naam. Swali hayo ni maelezo mazuri. Kwa hivyo tukisonga mbele ni kuwa wanafunzi hukumbana na changamoto si haba. Kwa mfano, katika chuo kikuu kuna idadi kubwa ya wanafunzi na watu wanatoka katika maeneo tofauti tofauti. Janga la mihadarati halikosekani. Je, wewe ni vipi unahakikisha kuwa unaepukana na hili mambo ya mihadarati na pia magenge na makundi ambayo yanahusiana na mihadarati katika chuo kikuu?
Asante. Katika hili swala la mihadarati ni kwamba mimi kibinafsi inatakana niangalie ni kundi gani ambalo nitakana nijihusishe nalo ili nisije nikajikuta kwamba nimeingia katika kundi ambalo litakuja kuniangamiza baadaye.
Naam. Kwa hivyo pia kuna mambo mengi ambayo tungependa tuyazungumzie, lakini labda kunaye mwanafunzi hapo nje ambaye anatamani ajiendeleze kitaaluma kama mwanahabari, unaweza ukamweleza nini kwa sasa?
Naweza kumweleza ule yule mtu mwanafunzi ambaye alifanya mtihani wake na akafaulu japo si makadirio ambayo alikuwa amependa kujiunga na chuo kikuu. Ni matamanio yangu kwamba mtu asife moyo, kwani si lazima mtu apate ile grade ambayo itamfanya kwenda chuo kikuu ndiposa akaweze kuwa mtangazaji, ila tu ni kujipa matumaini na kuhakikisha kwamba anafanya kazi yake ambayo inaweza onekana katika Pande zote ambaye itaweza mpa nafasi katika taaluma hiyo.
Naam, na kando na hayo ni kuwa lazima kunaye mtu ambaye alikupa zaidi motisha ili ujitose katika taaluma ya wanahabari. Je, kunaye yeyote ambao kwa watangazaji tajika, kunaye yeyote ambaye unaazimia siku moja kuwa kaye na pia kufanya zaidi ya yeye anavyofanya kwa sasa?
Naam, bila shaka. Katika televisheni ya Citizen huwa nampenda sana Rahma Rashid ambaye alinifanya nikawa na hiyo moyo ya utangazaji na nataka nimfuate mkondo wake.
Naam. Naam, shukran zaidi, ni maelezo mazuri ambayo tumepata kutoka kwa mwanafunzi wetu, lakini kabla hatujakatiza mahojiano yetu, ningependa tu labda useme maneno yako ya mwisho kwa watazamaji wetu.
Naam, nawashukuru sana watazamaji wangu kwa muda huu ambao umetupa kutusikiza na pongezi kwenu. Mungu awabariki.
Naam, mtazamaji, huyo amekuwa mgeni wangu Sara Kwata ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Tharaka kinachopatikana eneo bunge la Tharaka, kaunti ya Tharaka Nithi. Kumbuka haya yamekuwa mahojiano ya moja kwa moja kutoka shule ama chuo kikuu hicho cha Tharaka, na hapa nipo ange tu kupasha yote itakayokuwa yakijiri katika eneo hili Afrika na pia kimataifa kwa jumla. Mpiga picha wangu anafahamika kama vile Brian, nami langu jina ni Ishemela Samuel Ngovilo. Niweke pali pema moyoni, ila kwa sasa tukutane wakati mwingine.